Kwenye kampeni ya kupanda miti ambayo inaendeshwa na Halmashauri ya Jiji la Mbeya, ambapo wana target ya kupanda miti katika kila eneo, na mimi kama mkuu wa wilaya ninaendelea kuiongoza kampeni hii kwa kufanya uzinduzi wa kupanda miti katika maeneo tofauti tofauti. Nia na madhumuni, kwanza kuzuia maafa makubwa yanayotokana na mafuriko katika maeneo yenye mabonde kama mnavyoona, lakini pia kuendelea kuhifadhi mazingira yetu. Lengo ni kila halmashauri ipande miti 1,500,000 kutokana na maelekezo ya Ofisi ya Rais TAMISEMI. Hayo ndio malengo. Kwa hivyo unaweza kukuta katika baadhi ya maeneo miti 1,500,000 huwezi kuipanda kwa sababu ya mazingira na makazi ya watu na kadhalika. Lakini katika halmashauri ya jiji tuna nafasi nyingi za kupanda hiyo miti. Tutahakikisha kwamba kila mahali ambapo panahitaji kupanda miti tutapanda mti. Tulishatembelea safu ya Mlima Mbeya, hali sio nzuri, miti imekatwa sana na ni tishio pia kwa vyanzo vya maji. Nilishafanya ziara kule na kamati yangu ya usalama, tukaona namna ambavyo watu wameharibu mazingira kiasi kwamba hata vyanzo vya maji vinaleta maji pungufu kutoka lita takriban milioni 12 mpaka milioni 4, milioni 3 kwenye baadhi ya vyanzo. Kwa hivyo zoezi hili pengine linaweza likahitaji miti zaidi ya milioni 1 kwa sababu tutakuwa tunaendelea kupanda mpaka msimu utakapokuwa umekwisha. Mimi nafahamu kwamba haya maeneo watu wanalima, ni maeneo yao. Umeelewa vizuri eh?
Ndio.
Lakini kwa maslahi mapana ya maisha ya wananchi walio pembezoni mwa korongo hili, umeelewa vizuri, tumepanda miti na tumechukua kipande kidogo kupanda miti. Wale ambao wana maeneo hayo lazima miti hiyo wailinde. Umeelewa mwenyekiti? Mwenyekiti wa bonde kwa mwenyekiti wa bonde, umeelewa vizuri?
Mimi hapa.
Wailinde, sio kwa maslahi yangu, ni kwa maslahi ya wananchi. Wailinde. Mtu anapiga tuta zake, miti haiachi, ili kuzuia nini? Mmomonyoko. Umeelewa vizuri eh? Hapa hatua hizo tulizochukua hapa sio mbali. Yaani kwa kasi ya mmomonyoko tunahitaji mvua kubwa kama zile zilizoonyesha hapa chache sana, ili hilo bonde limegeke mpaka pale. Kwa hiyo kwa jitihada hizi maana yake tunaelekeza hatua zitachukuliwa kwa watakaong'oa hiyo miti. Tumeona gari za serikali zimeweka mafuta kutoka kule, mkuu wa wilaya nimekuja hapa, tunatafuta hii miti, sio kama inapandwa bure, hii miti ni gharama. Kwa hiyo tutachukua hatua kwa sababu huyo atakuwa anakwenda kinyume na taratibu tunazozifanya za kudhibiti maafa.
Karibu.
Asante. Kwa majina naitwa Hana Adam Didi, diwani wa kata ya Igawilo. Shukuru sana serikali kwa kuweza kuja kwenye kata yangu kwa ajili ya zoezi la upandaji miti. Hili zoezi limefunguliwa siku ya leo na Mheshimiwa DC. Nafikiri litakuwa endelevu katika kata yetu, na ninataka niwaombe wananchi wote waweze kupanda miti katika maeneo yale ambayo ni korofi. Kwa mfano kama hili bonde la ambalo tuliweza kupata maafa ya mafuriko kwenye kingo za mito, naomba watusaidie kupanda hii miti ili tuweze kuweka miundombinu mizuri tusipate tena mafuriko.
Hapa ni swala la kuhamasishana sisi wakulima, kila mmoja aulinde mti huu ili kutusaidia mmomonyoko usitokee.
Jina naitwa Maneno George, ndio mwenyekiti wa skimu ya umwagiliaji bonde la Uyole. Kitu ambacho nimeshukuru leo mkuu wa wilaya ametuletea miti hii kwa ajili ya kuzuia mmomonyoko. Kama mlivyoona waandishi wa habari, kwa kweli maji ya juzi yalikuwa ni mengi sana, yaliweza kusambaa ndani ya mashamba, lakini leo mkuu wa wilaya ametuletea miti kwa ajili ili korongo lisiendelee kuwa kubwa. Tunamshukuru sana, mimi pamoja na wakulima wangu, na tutaendelea kuipanda hii miti kwa ushirikiano na serikali ya mtaa na pamoja na kata nzima ya Igawilo.